Kauli hiyo imetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Kilimo Pemba, Mhandisi Idris Hassan Abdullah, huko katika viwanja vya maonesho Chamanangwe wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa ujumla, Wizara ya Kilimo ikishirikiana na taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi tumejiandaa vya kutosha kabisa. Hali hapa Chamanangwe inapendeza sana. Matayarisho ni makubwa na tunategemea mpaka ikifika tarehe 10 kwa kweli kila mmoja atafurahia hichi ambacho kimetayarishwa hapa Chamanangwe. Lengo letu sisi ni kuwafundisha, ni kutoa taaluma. Kwa hiyo wafike hapa ili wapate taaluma ya teknolojia mbalimbali ambazo ziko hapa zinatolewa, za kilimo, za uvuvi, za ufugaji, za uchumi buluu na mambo mengine na mengine na mengine mengi ambayo yako hapa.
Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi amesema kuwepo kwa maonesho hayo kutasaidia wananchi kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo kilimo cha mboga na mifugo.
Kama wizara pamoja na washirika wetu wa maendeleo ni kuja kushiriki katika jumuiko hilo au mjumuisho huu ili kusudi tuweze kupata fursa mbalimbali. Fursa ambazo tunazitegemea katika nchi yetu ni kwamba kilimo ndio uhai. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunashajisha watu wenye fedha wanaotaka kujiengeji kwenye sekta ya kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uoteshaji wa misitu ama kwenye hifadhi za misitu, lakini na kuona shughuli nyingine za ujasiriamali waweze kuja katika maeneo hapa. Lengo letu ni nini? Ni kuongeza fursa za uzalishaji, fursa za ajira, ili kusudi wananchi waweze kuiona sekta ya kilimo kwa ujumla wake ambavyo inaweza kufanya vizuri, kaongeza pato la taifa. Hapa tumekusanya teknolojia, tutawakusanya wataalamu wote.
Zungumza kwa niaba ya jasiriamali wanaoshiriki katika maonesho hayo, Hamisi Musa amesema wanafurahia kuwepo kwa maadhimisho ya siku ya chakula duniani.
Kwa wale walioko majumbani, kwa Zanzibar nzima ama nje ya Zanzibar, pia tukiwa tuna majirani zetu, marafiki zetu ambao kwamba tunawasiliana nao katika sehemu mbalimbali kama Nairobi, walioko wengine wako Uganda, wengine wako Msumbiji, wote tunashirikiana kwa pamoja katika maonyesho haya ili kwamba na sisi kuweza kufika hapa kuweza kutuunga mkono katika maonyesho haya dhidi ya chakula duniani.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya chakula duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi wa 10 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni maji ni uhai, maji ni chakula, haachwi mtu nyuma.